Serikali imesema kuanzia mnamo mwaka 2022 itaanza kutoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 75 kwa ajili ya kuanza kukarabati hospitali kongwe za wilaya zipatazo 76 kote nchini ili kuendana na kasi ya kuhakikisha utoaji wa huduma katika sekta ya afya unaimarika kwa kiwango kikubwa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hayo alipokuwa katika ziara yake wilayani Kisarawe mkoani Pwani, ambapo ametembelea ujenzi wa moja jengo linalojengwa katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe na kupokea taarifa za ujenzi wa jengo la OPD linalotarajiwa kukamilika Septemba 30 mwaka huu.
Serikali ya awamu ya sita inakusudia kutumia bilioni 75 kwa ajili ya kuboresha hospitali kongwe za wilaya ili zifanane na hizi hospitali mpya za wilaya ambazo tunazijenga.
Jumla ya fedha iliyotolewa kukamilisha jengo hili ni milioni 900, na jengo hili linatarajiwa kukamilika tarehe 30 ya mwezi huu. Wananchi nawaambia kwamba waendelee kuitumia hospitali yao ya wilaya ya Kisarawe kwa ajili ya kutatua matatizo yao.
Kwa hiyo nataka watendaji wakuu wa idara wa halmashauri kutowadharau makatibu tawala wa mikoa. Huo ndio ujumbe wangu wa pili na ndiyo sababu ya ziara yangu.